Shingo, fungua hizo shingo, fungua, fungua kabisa, fungua shingo, fungua shingo katika jina la Yesu. Kwenye hiyo shingo roho ya maarifa itaenda kupelekwa na nguvu. Kuna mtu mmoja anasema mbona kila saa nafunguliwa? Kuna vitu vinaitwa wahiti. Wahiti watatoka kidogo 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 kidogo, watatoka kwa dakika leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa dakika hii wafutike, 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 wafutike. Hebu piga makofi hapa juu namna hii, piga hapa juu kabisa, hapa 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 hapa. Kina mama kama vigelegele ni bure, mpige Bwana makofi kwenye hivyo vigelegele vyake. Come on. Oh. Mzee tena kokoto pale. Wewe njoo. Huyu leta hapa. Leta kokoto. Moja tu. Fute vizuri. Huyu kama mwamba. Una maji lakini hutoi maji. Nipige mambo tu maji hapa sasa hivi. Mguse na kokoto umetoa cheki pale. Weka pale. Weka pale. Kamata hivi. Bonyeza hiyo kitovu. Sasa kuna magonjwa yanakufa kwenye mwili wake, na ndani ya magonjwa haya walikuwa wamesema atakufa mwaka jana. Katika jina la Yesu Kristo, na huo mwamba ufe, na utoe dhahabu, utoe madini, utoe lulu, utoe. Aisee, hebu pige Bwana makofi kwa ajili yake. Kuna kitu Bwana anakifanya na kuna heshima Bwana ameitengeneza, hakuna atakayesimama mbele yake kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nipungie mikono kama tukaenda pamoja. Hebu nipungie, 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 nipungie. Come on. Yuko wapi yule dada nilimwombea ambaye kuanzia Januari mume wake alikuwa magereza? Yuko wapi? Amekuja leo kwa huko dada? Tulimwombea siku ya Ijumaa, kesi yake haijasikilizwa, na Mungu alivyo wa ajabu, nikamwambia leo kesi inaenda mahakamani na leo itasikilizwa. Akaenda mahakamani na mume wake akaletwa magereza na ile kesi ikasikilizwa. Sasa inasubiri hukumu ili mume wake awe huru. Unaonaje kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya mama huyu ambaye Bwana amefanya kitu kwa ajili yake, ambaye Bwana amemuinua sasa, ambaye Bwana anamkutanisha na familia yake tena? Wakina mama, vigelegele vya shangwe kwamba Bwana atatenda makuu. Kamshika yule mtu mkono. Hebu fanya kama unamshika mkono hivi. Shika mkono hivi. Sasa ndivyo itakavyokuwa kwa mume wako. Anarudishwa tena kuja kukaa na wakuu duniani. Hatakaa tena na mashimo yaliyoko magereza kama Yusufu, bali anatoka na uwaziri mkuu. Katika jina la Yesu utaenda kuishi kama malkia. Hautaenda kuishi tena kama mtumwa. Utaenda kukaa kwenye nyumba yako kama malkia. Malkia, pokea wingu la kimalkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote waseme imekuwa, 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 imekuwa. Ningepiga makofi makubwa kwa Bwana. Enenda kaketi. Jesus. Piga tena makofi mtoto. Jamani, sipige makofi ya baraka tu kwa ajili yako.
Na hichi bado kilikukaribia nitakuchapa. Njoo kimbia mara moja hapa. Yes. Hallelujah. Yes. Nenda pale kwenye zile balbu. Kimbia, nenda naye. Ile switch pale. Na mtu aseme Bwana na iwe hivyo.
Bwana na iwe hivyo.
Wewe ukifika hapo usiwashe, wewe angalia switch. Angalia taa huko mbele. Nyuma yako. Angalia taa. Haya, mkono uweke hapo kwenye switch. Angalia hizo taa. Uwe makini, usishike switch zote. Sasa unajua kwenye hilo giza unalopitia halina taa, na kuruhusu kuwashe taa binafsi. Hizi ni taa zimewekwa kwa ajili ya mwanga kumulikia mataifa yote. Sasa mulika njia zako zote, taa zote tatu, taa zote tatu zikamate. Moja, uwe na imani. Mbili, tatu, washa. Yes, yes, yes. Good. Asante Bwana, asante Bwana. Sipige Yesu makofi. Haleluya. Come on. Mtu mmoja aseme nilivyoviona vya kawaida kwa Bwana vina ushuhuda. Njoo. Huyu. Njoo. Ngoja usikae. Nenda kamshike mama mkono kama eti kae. Kimbia. Shike. Angalia kwenye kiti chake. Sasa nawe makini, ni mtoto wako unamketisha. Hivyo. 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 Watoto wako wanakutesa, hawapati nyota sana, hapo hapo unapata kibali hapo hapo kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo. Kuna binti yako miongoni mwa binti ulio nao. Kicheko kinakuja kwa ajili yake hivyo hivyo. Hivyo hivyo, come on, come on. Come on. Hivyo hivyo na ukachekeshe dunia. Ukafurahishe dunia. Moja, mbili, tatu, kwaliko ile wingu tunalipeleka aende nalo. Kila mtu aseme Baba, tunakushukuru kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Tumepokea ufadhili kutoka mbinguni, na hata sasa